Sasa tuje kuwazungumzia hawa ahlul bid'ah, na hapa tukusudia zaidi makhurafi, sufia hawa na wengine, maanake wao ndio wamepiga hili debe sana. Hivi je, kugawanya kuizungumza tauhid vigawanyo vitatu ni kusema kuwa kuna Mungu watatu? Na yasikitisha hili jambo, kuna baadhi ya awamu wamelishwa mpaka wakaamini. Na awamu ni hatari, si kama watu kidogo wajielewa. Awamu nani Wahabi kafiri, asema Mungu wako watatu, hatuonyeshe Lata na Uzza na Manata wako wapi? Uongo mtupu. Alafu wajaribu kufunika funika mambo hawa ahlul bid'ah, wafunika funika mambo hivi hawaweki wazi. Wasema wagawanya tauhid mara tatu, wasema kuna Mungu watatu. Lini wasema? Wapi? Wajua usiwe dhalim bwana katika raddi, usiwe dhalim. Bainisha ni wapi wamesema kuwa miungu wako watatu. Inna at-tathritha aqidatun nasraniyatun khabitha. Sheikh Abdul Razzaq katika kitabu chake Al-Qawl as-Sadid akiwa amrudi yule khurafi aitwaye Sagaf kule Ordon, alipoandika kile kitabu na kutaja kuwa hivi vigawanyo vitatu vya tauhid ni at-tathlith, ni utatu. Huo utatu ni itikadi ya kinasara mbovu chafu, taqumu ala asasi ja'li al-aliha thalatha. Itikadi yao hiyo waijengea katika kuweka miungu iko mingapi? Mitatu. Wa humul ab wal ibn wa ruhul qudus. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hii ni itikadi ya kinasara. وقد كفرهم الله بها في محكم تنزيله حيث قال سبحانه وتعالى لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. الله amewakufurisha wale walioitakidi itikadi ya utatu. Wama min ilahin illa ilahu wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Amma taqsimu at-tauhid ila thalathati aqsam, amma kugawanya tauhid vigawanyo vitatu: tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-uluhiyyah wa tauhid al-asma was-sifat. Hivi vigawanyo vitatu hivi. Fahadhihi aqidatu al-muslimina qatiba, hii ni itikadi ya Waislamu wote. Hivi ndio wanavyoitakidi Waislamu. Almu'minina bikitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, siwa almubtadi'a ad-dhullal, isipokuwa wazushi. Mubtadi'a hawa hawaisabiki kauli yao, kauli yao haisabiki ya mubtadi'a. Sasa twakusudia nini tukisema tauhidur rububiyya? Je, twamaanisha hapa kuna Mungu mwingine aitwa tauhidur rububiyya na kuna Mungu mwingine aitwa tauhidul ibada ama tauhid al-uluhiyya na kuna Mungu mwingine aitwa tauhidul asma wa sifat? Je, hiyo ndiyo maana yake? Naomba ewe mwenye insaf sikiliza vizuri. Haya ndiyo maneno yanaonasibishwa na hao mnaowaita mawahabi. Kisha baada ya haya maneno sasa hukumu wewe, useme kweli huu ni utatu. Almuradu bi tauhid ar-rububiyya, makusudio ya tauhid ar-rububiyya kitajwa nini? Al-i'tiqadu al-jazim بأن الله وحده الخالق الرازق المحيي المميت المدبر لشؤون خلقه كلها لا شريك له في ذلك. Hiyo ndio tauhid ar-rububiyya, ni kuitakidi kwa kukata bila ya kuwa na shaka kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, anayetoa riziki, anayehuisha na kufisha, anayepanga mambo ya waja wake yote, hana mshirika na yeye katika hilo. Taibu, huyu nani anayekusudiwa hapa? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna Mungu mwingine hapa? والمراد بتوحيد الألوهية، توحيد الألوهية نين؟ إفراد الله وحده بالخضوع والذل والمحبة والخشوع وسائر أنواع العبادة لا شريك له. Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunyenyekea kwake na kwa kujidhalilisha kwake, kumpenda, kuwa na khushu' na nyinginezo katika aina za ibada, hana mshirika na yeye katika hilo. Kwa hivyo ibada zote apelekewa yeye Allah peke yake. Taibuni Mungu mwingine? Sani Allah yule yule subhanahu wa ta'ala. والمراد بتوحيد الأسماء والصفات, na tukisema tauhid al-asma was-sifat tukusudia nini? Al-iman al-jazim bi asma'i llahi wa sifatihi al-warida fi al-kitabi was-sunnah, ni kuamini kwa kukata bila kuwa na shaka majina ya Allah na sifa zake zilizokuja katika Qur'ani na Sunna. Wa ithbatuha duna tahrifin wala au ta'til au takyifin au tamthil, na kuzithibitisha sifa hizo bila ya kuzipinda maana yake. Hii maana yake ni hii, si hivi. Hii maana yake ni hii, kwa kutoka kwenye dhahiri yake. Ahli sunna wafanye hivyo, waitakidi kama zilivyokuja. Au ta'tilin, bila pia kufanya nini, ya kuzikanusha na kuzikataa, au takyifin, au kuzipa namna, au tamthilin, au kuzifananisha. Haya yote hamna. Na haya yote yanayotajwa hapa pia ahlul bid'ah wawasingizia ahlus sunna, pamoja na kuwazungumza wazi kuwa yakanusha. Kwa kiufupi, hizo ndio tauhidi tatu zinazungumziwa. Azungumziwa nani hapa? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwingine anayezungumziwa hapa. Kwa ewe uliyefanywa mjinga na hao wanaovaa vilemba vizito, kilemba kilo 10 kichwani, akudanganya wewe. Hii ndiyo tauhidi ya vigawanyo vitatu inazungumziwa, wala si Mungu watatu.